Nyote mla hudhuria tabia karibuni, Mungu akitujalia, Mungu akitujalia, tutaonana mwakani. Tunaenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Mwalimu Hussein Hassan Dahungo, mwalimu ambaye nimezaliwa hapa hapa katika kitongoji chetu hiki cha Tiku. Hapa leo ni siku ya hadhara yetu ya maulidi ya hapa Tiku, ukiwa mwaka wa leo ni mwaka wa sasa hivi ni mwaka wa 22 takriban tangu tumeanza mwaka 98. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tuna hadhara yetu ilianza kidogo kidogo kwa watu wachache, lakini kama unavyoona siku zilivyoendelea hadhara yetu imekuwa kubwa kutokana na baraka kubwa tuzilipata kwa viongozi wetu. Hadhara hii imepata bahati, tuna mwaka kama wa saba ametujalia shekhe wetu Sheikh Yusuf Kidago. Na huu mwaka wa jana na mwaka huu tumepata bahati tena ametujalia mudiri wetu Sheikh Marifi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hadhara yetu imekuwa sana, na hizi ni baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu bwana wallahi lazimi ni baraka kubwa, ni jambo kubwa, kwa sababu huwezi watu ukawaitisha ukawahudhurisha ukawaita kwenye jambo lolote lisilokuwa jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo Mtume ni jambo kubwa, na hapa wanakuja wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, tuseme nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu, karibuni sana katika mji wetu huu wa Tiku, karibuni na karibuni tena, iwe inshallah ni kama ada yao. Mara tu watakaposikia tarehe ya hadhara yetu hii, tunawaomba wahudhurie, kwa sababu hapa kuna baraka, kuna dua. Kwa hiyo kuna mambo muhimu sana ambayo watakayopata, dawa na kadhalika. Kwa hiyo tunakaribisha kwamba karibuni sana, karibuni kijiji chetu cha kitongoji chetu cha Tiku, karibuni sana, karibuni katika kitongoji chetu hiki ambacho muasisi wetu ni shehe wetu Abdullahi Chamzuri. Kwa hiyo pia tunamuombea Mungu sana shehe wetu kwamba Mungu amjalie uhai mwingi, uhai mrefu, tawil, na mashehe zetu pia hao mudiri wetu na Sheikh Yusuf pia Mungu awape uhai mrefu na baraka nyingi, waendelee kutulea na kututembelea katika hadhara yetu hii inshallah. Karibuni sana na karibuni tena.
Wewe leta hivyo, njoo navyo huko. Wewe nenda pale. Kaweke kwenye meza pale hiyo.
الحمد لله القوي سلطان الواضح برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علما، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقدارها القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. إله إلا الله. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز تكريم.
يذكر الوقت لقد مر في سفيه جيرون وليالي الباهية بين أهل الهوام من كل ومفتون بصفات الغالي. الله يا الله الله أهل الليل التي زوجة غير ممنون حبذا من عطية لفتق شوب جودي لههم به يساقون بالقوس الهاني. الله الله يا الله الله هذا سر شيء هو شيء منه مقنون عند رب البرية ما هم إلا دواء من كل غاله يداوون ظاهرا أو خافي. الله يا الله يا واكفي كل البلية. صلوا على النبي، صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد.
اللهم صل وسلم عليه.
حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب.
اللهم صل.
يا لقلب اجتلته بشرا كاملا يزيه الضلالا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويهار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allahumma salli wa sallim ala salati wa taslim.
Ndio unasoma.
Sayyidina wa nabina Muhammadin raufir rahim.
Sallu ala nabii, tumsalieni Mtume. Tunaomba kina mama wa Mavumo, Mavumo, Mavumo. Wapo kina mama wa Mavumo? Tunaomba mama wa Mavumo basi.
واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد، وتلو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد.
اللهم صل وسلم عليه.
وأشهد أن سيدنا محمدا العبد صادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وعد الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا.
اللهم صل وسلم عليه.
فقال بحق الربوبية في مواطن خدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تألقه به وحبه، ويكتب بها بعناية
صلى الله عليه
له وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه، وتفيقوا الظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما أطر الأقوان بنشر ذكراهم نسيم.
اللهم
صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد
الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الله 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 يا ربي نسألك القبول. الله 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 يا ربي نسألك القبول. الله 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 يا ربي نسألك القبول. نسألك القبول. الله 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 Ya sayyida rusuli ma naqul, in qila dhurtum bima raja'tum. Ya sayyida rusuli ma naqul, qulu raja'na bikulli khairin, qulu raja'na bikulli khairin, fajtama'a al-far'u wal usul. Allah. قلوا رجعنا وقد شربنا ممن هل الجود والأصول. قلوا رجعنا وقد شربنا ممن هل الجود والأصول. قؤوس معنا وراها فضلي، قؤوس معنا وراها فضلي، في محفل اليمن والقبول. ولم يهب قط ما رجونا، وكيف نفلس من يمول. ولم يهب قط ما رجونا، وكيف يفلس من يمول. أثق وثق بل أثق لتحظى، أثق وثق بل أثق لتحظى، ودر وما دور للكسول. وقم ودم ناشدا النجاح، ومر وزور سيد الرسول. وقم ودم ناشدا النجاح، ومر وزور سيد الرسول. فبالنبي زال ما بقلبي، فبالنبي زال ما بقلبي، ونلت ما شره يطول. نسألك القبول. الله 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 الله، يا ربي نسألك القبول. الله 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 الله، يا ربي نسألك القبول. أصلي بنا اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Wale wanashuka mlimani.
Kama mlango wa sita, mlango wa tano. Kama mlango wa nne, hapa akija msharika asubirie. Shika. Upande wa hivi.
Allahumma
الحسن التام والزين.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب غمة إلا تمت عليه من Ilmu nurun fa'lama wal jahlu da'u fafahama fahuwa siraju daima, fahuwa sirajun daima yufham bihi yufham lahat shumusu fil hima.
Rabba samai alama nad'uka ya unga beti ongeza
Ilma
rudia beti
تنام
ya Rabbana
يا ربنا أنا يا ملهما أزكى صلاة ثم تسليم على من أذيم، أزكى صلاة ثم تسليم على من أذيم، والآل ولا صحابي ما، والآل ولا صحابي ما لاحت شمو، لاحت شمو، لاحت شموس في الهما. ندعوك يا
رب السماء بالمصطفى من علم ندعوك يا
رب بالمصطفى من علم علما وفهما تناما، علما وفهما تناما. يا ربنا يا ربنا يا منعم، أزكى صلاة ثم تسليم على من أذيم، أزكى صلاة ثم تسليم على من أذيم، والآل ولا صحابي ما، والآل ولا صحابي ما لاحت شمو، لاحت شمو، لاحت شموس في الهما. ندعوك يا رب السما بالمصطفى من علم، ندعوك يا رب السما بالمصطفى من علم علما وفهما زانما، علما وفهما زانما. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا منعما.
Kwa rehema za Kudusi, kwa rehema za Kudusi, Mtume twamswalia, Mtume twamswalia, pongezi Allah twazitoa bila Allah, pongezi kwa muasisi, twazitoa ya Allah, ya Allah, Mtume twamswalia, pongezi kwa muasisi, twazitoa bila wasi, pongezi kwa muasisi, twazitoa bila wasi, kwa rehema za Kudusi, kwa rehema za Kudusi, Mtume twamswalia, Mtume twamswalia, pongezi Allah twazitoa bila wasi, Za muasisi mfano we alimasi, baraka za muasisi mfano we alimasi, kuzipata si utesi, kuzipata si utesi, kwa walio waridhia, kwa walio waridhia, pongezi. Allah, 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 Yala, Yala, Mtume twamsalia, maarifa ipo kasi, elimu zeni risasi, maarifa ipo kasi, elimu zeni risasi, kuzipata si utesi, kuzipata si utesi, kwa walio waridhia, kwa walio waridhia, pongezi. Allah, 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 Yala, Yala, Maarifa ipo kasi, elimu zeni risasi, maarifa ipo kasi, elimu zeni risasi, wala hazina kiasi, wala hazina kiasi, zitaletwa jivunia, zitaletwa jivunia, pongezi. Allah, Allah, Yala, Yala, na furaha ipo nasi, zisafi zetu nafusi, na furaha ipo nasi, zisafi zetu nafusi, hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi, tutuli tumetulia, tutuli tumetulia, pongezi. Allah, Allah, Salmale. Ndugu zetu kutoka Magamba, karibuni sana, tunatambua uwepo wenu. Muda ulioko mbele yetu, tunaomba tunyamaze ili tupate faida ya kile ambacho kimetukusanyisha hapa katika uwanja huu wa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo tusikilize wadhi ambao utatolewa na ustadhi wetu Asia. Karibu ustadhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min ahwali yawm al-qiyamah wa min jami'il fitan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du. Na baada ya kushatangulia, ndugu zangu tuliohudhuria, kama ambavyo ni wajibu kwa kila wakati, kwa kila hali, kwa kila mahali, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tamko hili limekuwa mara kwa mara na linastahikiwa vile vile mara kwa mara, kila wakati, kila hali. Kwa hiyo tunastahikiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu shukrani zenye kuenea, sio ile shukrani ya kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin, baadaye unaendelea na mengineyo ambayo hayapo katika alhamdulillah. Ile alhamdulillah mara kwa mara nimekuwa nikiitamka ya kuwa isiishie kusema tu hilo tamko hilo, na wala isiwe ni tamko ambalo basi una furaha tu. Hata ukiwa na huzuni pia unaambiwa useme alhamdulillah ala kulli hal. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa hali zozote ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia nazo. Bila shaka si kama umejitakia wewe mwenyewe, isipokuwa ni hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, pamoja na fungu la kutaka, lakini haliwi ambalo umelitaka bila ya kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile utalipwa kutokana na kutaka kwako au kutokutaka kwako. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni katika wenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalieni Mtume. Kina mama, tumswalieni Mtume ipasavyo. Tusiwe na uvivu katika tamko la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna wengine nadhani tokea walipokuja mpaka sasa hivi hawajanyanyua mdomo wao kwa ajili ya kumswalia Mtume, na wamechukia kama ambao labda kuna matusi makubwa ambayo yamepandikizwa mbele yao. Tumswalieni Mtume. Tukiingia katika hadhara za Mtume, hafla za Mtume, ni lazima tuingie kwa uchangamfu. Tukishaingia kwa uchangamfu, na mengineyo nayo yanawezekana. Lakini kama tutaingia kiunyonge unyonge, kama ambao tunaingia kwenye jambo ambalo ni zito sana, hapo Mwenyezi Mungu hatatupokelea salatu ala nabii, wala hatatupokelea zile shukurani tunazosema alhamdulillah. Alhamdulillah kwenye furaha, alhamdulillah kwa Mtume, huku umenyongeka. Unampokea Mtume kisha alafu unanyongeka, unaghafilika. Kwa hiyo kwa upande wetu shukurani ni wajibu, Na lile ambalo ni la kufurahika zaidi ni kuwa kuzichanganya shukurani na vitendo ni jambo ambalo linapendeza zaidi na ndilo ambalo linatakikana haswa. Kwa shukurani za Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kutenda mema. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiulizana na mke wake Bibi Aisha, anamwambia, wewe Mwenyezi Mungu ameshakusamehe yaliyotangulia na yatakayokuja nyuma. Mbona kila wakati unajitia shughuli tu, mara umesimama usiku, mara pumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bibi Aisha, hivi siwi mja mwenye kushukuru? Hata kama nimesamehewa zilizotangulia na zitakazokuja nyuma, lakini na mimi pia nishukuru kutokana na hilo. Kwa hiyo kushukuru kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kufanya ibada usiku mzima. Kwa ni kuacha starehe, kuacha tangamano lake la ndoa ambalo linahusiana na yeye tu, na kumsabihi Mwenyezi Mungu usiku mzima. Tumswalieni Mtume. Na ndio maana nikasema kila wakati kule kumshukuru Mwenyezi Mungu si kusema tu alhamdulillah, kuambatana na vitendo ambavyo vinatokana ndani ya nafsi zetu, si kwa kujionyesha, hapana, ni kwa kutakasa nafsi zetu na kujikurubisha zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama tutaepukana na hayo hapa duniani, muda ambao tumepewa kwa ajili ya uhai wa dunia si jambo lingine isipokuwa ni kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni kuanza kuichambua nafsi yako, nini ninatekeleza, nini sitekelezi. Kile ambacho hutekelezi uende haraka haraka kwa ajili ya matekelezo. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubahum bidhikrillah wama nazala minal haqi. Hivi haujafikiria wakati au hakijakurubia kipindi cha wale ambao wanasema kuwa wameamini kunyenyekea nyoyo zao kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu? Kipindi hicho bado hakijafika tokea mtu alipozaliwa mpaka leo. Umezaliwa ukiwa hujiwezi mpaka ukapelekwa huku na huku, mama akakutengeneza vizuri mpaka mwili wako ukashikamana, ukawa ni kijana au ukawa ni binti mwenye nguvu zote, mwenye matamanio ya aina tofauti tofauti ambayo unatarajia kuyapata hapa duniani na baada ya kutoka hapa duniani. Lakini baada ya hapo ukaisahau nafsi yako, lakini hapo hapo unajiita kuwa wewe ni muumini, umeamini, ni Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia hakijakurubia kipindi ambacho kwa wale ambao ni waumini, hakijakurubia bado, hakijafikiria kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na vile vile kuyataja yale ambayo yameteremshwa katika haki. Maana kama tokea tulipobaleghe wenye akili timamu mpaka leo bado muda haujafika. Muda wetu ni vikao tu vile ambavyo utapeleka maneno kwa yule, utayatoa utapeleka kwingine, utakwenda kwenye safari za hapa na pale, safari ambazo hamna katika safari ile kitu chochote ambacho ni cha kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hiyo ni hasara. Tumepewa muda maalumu, tujifahamu. Pumzi zetu ni pumzi maalumu tunazoingiza katika mwili na tunazotoa katika mwili. Ukishaingiza pumzi ya mwisho mpaka ukija ukiitoa, tayari ni wakati wa kutokwa na roho. Ina maana ni wakati wa kukabidhi roho ile kwa mhusika mkuu, naye akaiweke mahali maalum, na hautarudishiwa hata sekunde moja ya pumzi. Sasa ikiwa katika nafsi yako bado unajiita kuwa mimi bado nipo duniani kimchezo mchezo, Ni sawasawa na upande mwingine ambao una mkataba fulani, ima kiserikali au hata kibinafsi, lakini una mkataba wa kufanya shughuli fulani. Shughuli ile ambayo utakuwa una mkataba nayo, umeambiwa uifanye labda kwa muda wa miezi 6. Ni kazi maalumu ambayo inakupatia kipato. Katika kazi ile unaifanya muda wa miezi 6. Miezi 6 ikifikilia, mkataba wako umemalizika. Kazi umeifanya sawa, hukuifanya pia sawa. Kwa hiyo umeifanya kazi ile, tayari imepanda daraja yako kwa kupata malipo ambayo ulikuwa unatarajia au malipo ambayo ulikuwa unaahidiwa. Na kama utakuwa ile kazi hukuifanya, hukuikamilisha, tayari muda umeshapita na hautapewa muda mwingine. Kiupande wa serikali au kiupande hata ubinafsi, utaambiwa wewe umezembea, umechezea nini muda. Na ni hivyo hivyo katika upande wa maisha yetu ambayo tuko nayo, ukiachilia kipindi ambacho ni cha udogo, kipindi kinachofuatilia tayari unaitwa wewe umepevuka. Katika kupevuka kule, unachopaswa kufanya ni kuitambua nafsi yako bila kumshirikisha na mwenzako. Usimtafute mwenzako ya kuwa nani anafanya pamoja na mimi, hakuna. Itafute nafsi yako wewe binafsi, binafsi, binafsi. Vipi nifanye nini? Wakati huu ni wakati wa kitu gani? Je, niache nini? Na huwezi ukafanya wala kuacha isipokuwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fahamu ya kuwa muda unaokuendea sio mwingi, inawezekana ikawa hata sekunde pia ni nyingi. Ni muda wa kuchukuliwa roho yako, kuikabidhi, kuipeleka mahali maalumu. Katika kukabidhi pale ndiyo pataulizwa, je, huyu alitenda nini? Kitu gani ambacho aliamrishwa? Je, amekitekeleza? Na je, kile ambacho alikatazwa alikiacha? Kwa hiyo katika maamrisho na makatazo ni sehemu ambayo ni muhimu kuichunga nafsi. Lakini uhai wa leo unakuwa kila mmoja eti anamchunga mwenzake ametenda nini. Tayari tumeshapata hasara. Mwenzako hahusiani na wewe, unampenda Muawidh, mpe chochote katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika aya za Mwenyezi Mungu, katika mahimizo tofauti tofauti ambayo tumehimizwa nayo. Labda ametenda vibaya kwa ajili ya kuepukana na mabaya yale, na kama ametenda mema basi kwa kupongezana na kushajishana katika kuzidi kuendelea katika wema ule. Kinyume cha hivyo, lolote ambalo utalifanya mbele yake au hata akiwa mbali yake, hilo halihusiani na wewe. Kwa ni mawili tu, umpe moja ambalo litamuondoa katika uovu, au umpe moja ambalo litamsogeza katika wema. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa jambo lingine lolote, uhai wako, mkataba wako ambao umeujenga au uliopewa na Mwenyezi Mungu, tayari utakuwa ni mkataba mbaya. Na nafsi jinsi zilivyo, mida yote zinapendwa kusifiwa. Kwa hiyo ukisubiri kusifiwa kwa yule ambaye ni muumini, wallahi hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, laiti kama angelisubiria kusifiwa asingelitekeleza hata moja. Lakini adha na shida ambayo aliyoipata ni wazi ya kuwa kila ambaye atafuata ule mwelekeo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye atakutana na maudhi, wala hatakutana na mambo mema. Allahu akbar. Ili ukitaka upambanue ya kuwa niko katika mwelekeo gani, jiangalie mida yote una furaha. Na hata kama una chuki, Chuki ile inatokana na jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu au linalomkasirisha Mwenyezi Mungu. Pima nafsi yako, usianze kudodofya dodofya nafsi ya mwenzako. Ikiwa ya kwako hiwezi, ya mwenzako utaiweza? Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo tunaepukana na mikataba ya nafsi zetu kwa ajili ya kutenda mema, kuacha maovu. Tunafuata yule ametenda. Kama jana nilivyokuwa ninatamka, unamtafsiri mtu kabla hujajua kile ambacho yuko nacho. Ukimuona tu tayari unamtafsiri na tayari unapeperusha vipeperushi. Hayo ni makosa ya kukosa fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Tayari umeepukana na nafsi yako kuweza kukaa na kuikamata na kuijadili wewe mwenyewe ya kuwa wapi niende ili ukapokelewe vizuri. Unaanza kumjadili mwenzako. Kiuhakika, Allahumma salli sallim wa barik alayhi, kiuhakika tumepewa muda mfupi tu katika uhai wetu, muda ambao ndio ukombozi wa nyoyo zetu. Tenda ambalo litakunufaisha, achana na ambalo halikunufaishi. Kwa kiujumla, kama nilivyosema jana, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake jambo ambalo halimuhusu. Lisilokuhusu achana nalo. Inayokuhusu ni nafsi yako. Mbona huitegemezi katika wema? Au hujui kupata hasara? Kwa hiyo tusiziuze nafsi zetu kwa ajili ya kupata hasara. Tuziuze nafsi zetu kwa ajili ya kununua mema, mema ambayo yatatupeleka katika ukomo wa kupokelewa vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu tuliohudhuria, hasa wakina mama, hasa wakina mama, tunapoteza mida yetu mingi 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 kwa vikao ambavyo niseme kwa lugha ambayo ni ya Kiswahili au lugha ambayo ya mitaani, kwa vikao ambavyo havina kichwa wala miguu. Tunapoteza mida yetu kwa vikao ambavyo havina manufaa kwetu. Vikao vyenye manufaa vitakavyotukurubisha mbele ya Allah ni vikao vya kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtume hatumtambui, hakuna thamani ya yoyote ambayo tutamtambua. Kwanza tuzikumbuke nafsi zetu na kuzisikitikia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipopelekwa mbinguni alisema kuwa aliona wengi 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 katika umati wake ambao ni wanawake wakiwa wanaadhibiwa. Kwanza jinsia ya kike hapa, kila mmoja ahuzunike na ujiambie au ujiulize, sijekuwa ni mimi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Amina.
Lakini jinsia ya kike tujihuzunikie kila tunapokaa, kila tunapolala, wakati wowote. Isijekuwa mimi ndiye ambaye ni katika wao, isijekuwa mimi ndiye ambaye ndio niko pamoja na wale kule. Kwa hiyo katika hali ile ni kuwa kila mmoja apambanue, nimo simo. Leo unakaa muda wote una furaha, na hata kama una huzuni, una huzuni ambayo labda umeambiwa humswalii Mtume sana. Ni katika matangamano ambayo yani kwa upande wetu sisi pepo iko wazi wazi, lakini tunakuwa wanyonge, tunakuwa wanyonge, wanyonge wa imani. Na unyonge wetu haswa tunakatishana tamaa ya kupata thawabu, tunakatishana tamaa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunakatishana tamaa ya kuiendea haki. Ni ukweli kabisa Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, laula nisa la'ubida Allahu haqqa ibadatihi. Hilo nitalisema kwa wazi kabisa. Lau si wanawake, Ingawa haisemwi sana, hasa kwa upande wa wanaume, watasema kama labda wananyanyasa wanawake. Nasema mimi nikiwa ni mwanamke, lau si wanawake angeliabudiwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kuabudiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inanyongesha, inasikitisha, inakatisha tamaa, inamaliza mpaka nguvu za mwili. Wewe si mwanamke wewe. Lau si wanawake angeliabudiwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kuabudiwa. Kwa nini tukaambiwa hivyo? Kwanza hatulii maisha yetu yote. Kumbe kuna sababu ambazo zinafanyika sisi wanawake ni kuwa Mungu haabudiwi ipasavyo kwa ajili ya sisi jinsia ya kike. Hatujihuzuniki, hatujisikitikii. Kwa hiyo kama kuna maneno au kuna vitendo ambavyo vinasababisha sisi, vinatokana na sisi ili Mungu asiabudiwe ipasavyo, nini jukumu letu mbele yetu? Na bado mtu anaondoka kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam eti ana furaha na maneno mengine ambayo anapandikiza pandikiza mbele yake, au anaamka asubuhi ameshakorofishana na mume wake pale ndani, anasema nimeshampa vidonge vyake. Sawa? Lakini yote ni kwa kukumbana na vikao ambavyo viko mbali na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akikutana na mwingine katika wanawake anasema nimeshampaka, hata kama ni mwanamke mwenzake pia. Kwa maana hiyo ameshakuwa yeye ni bingwa wa dunia. Laula nisa la ubidallahu haqqa ibadati. Kiukweli tunaporomosha maadili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado niko katika mada ya jana, ina maana bado hatujawa wenye kufanya ibada, na ibada zetu zipo nusu nusu. Kwa upande wa matangamano tuko nusu. Matangamano ya yoyote katika sisi, jirani, mtoto, mzazi, mume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata wapita njia. Na maana sisi tunazifanya nafsi zetu kuwa ni kubwa zaidi, na yoyote yule ambaye tunamuona hafai. Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo kwa kiwango kikubwa sana dini ya Mwenyezi Mungu inashuka, na vile ikishuka, huyo mwenye maneno ya ukorofi ndiye ambaye jibichwa yeye linafanya nini? Linakuwa jikubwa sana. Kwa maana hiyo tuko mbali mbali na pepo, tumekuwa karibu na moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo.
Amin.
Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kama aliwaona wanawake wakiwa wanaadhibiwa katika moto kipindi ambacho anapandishwa mbinguni kwenye safari yake ya Isra na Mi'raj? Ni kutokana na kuwa tulionekana wengi kwa sababu liqillati ta'atihinna lillahi, kwa uchache wa toa zao kwa Mwenyezi Mungu. Wanawake ni wachache wa kumtii Mwenyezi Mungu. Unaandaa maji, unamwekea mume wako pale maji ya udhu. Mume anakwenda msikitini kusali, na mume yule hayuko makini, nitasema hivyo, hayuko makini wala haangalii mke huyu anaswali au ni mwema. Amemchukua akiwa na umbile la sura nzuri, jisura baya kama ili weka pembeni. Kwa hiyo amemchukua tu kwa uzuri wa sura, hali ya kuwa ninampenda. Tayari mwanamume yule ameshasahau ya kuwa mwanamke yule ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu. Atakwenda kuulizwa mwanamke yule na kila ambacho kinapatikana kwa mwanamke yule. Mwanamke mbaya, watoto watakuwa wazuri? Lazima ndimi zitakuwa ndefu, vitendo vitakuwa viovu, kufuatana na malezi ya nani? Ya mama, au sivyo? Kwa maana hiyo jinsia yetu iko mbali sana. Kwa liqillati taatihinna lillahi walirasulihi Wali azwajihinna, ni kutokana na uchache wao wa kumtii Mwenyezi Mungu, sawa na vile vile uchache wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazisoma hadithi na kutafsiriwa na kuelezewa, dakika mbili mbele tayari tunakanusha hadithi ile kwa kuitamka vingine na kujiambia na nikachomwe tu wala sina neno. Ina maana mwanamke huyo na moto wanalingana sawa. Kwa hiyo hata akichomwa hana neno. Kina mama zindukeni, kaa mbali na mwanamke anayekwambia kama afadhali nikachomwe lakini nitaendelea na hilo, kwa sababu ya aina yoyote, kaa mbali naye. Huyo sio mwanamke, ni ibilisi. Kwa hiyo tunatakikana kujichunguza sana, twaa yetu kwa Mwenyezi Mungu iko vipi? Dada wa jana kule ukhti kutoka Ahbabu Rasul, nadhani anasema alitokea Kimara, alituambia kwa upande wa kuswali kwa kutuhimiza sana. Sasa mwanamme unampa kidonga cha maji na maji ya kwenda kujitwaharishia, wewe mwanamke uko vile vile, kisha unasema si nikipakaza pakaza tu hivi maji kichwani, akija atajua kama mimi nina swala. Unamswalia mume? Ile swala ameiumba ni mkataba wa mume kweli ule? Ni mkataba kati yako na Mwenyezi Mungu kwa kutenda mema, na ukiacha kutenda mema pia hiyo utajiona ni bingwa hapa duniani. Lakini pamoja na yote tayari uko katika kundi la wale walioonekana katika adhabu tofauti tofauti. Kwa uchache wa kumtii Mwenyezi Mungu, uchache wa kumtii mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakusanyika mahali kama hapa, lakini katika mikusanyiko yetu ndimi zimekuwa kama zimetiwa vyuma na mawe. Hata ile shangwe ya kushangilia kuwa tuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekuja umenuna kiasi ambacho hata unatoa lafudhi kwa wakati mmoja, basi nzi pia watakukimbilia kwa harufu mbaya. Subhanallah. Umeneemeshwa neema tofauti tofauti, umetoka kwako kwa miguu yako. Mwenyezi Mungu amekupa macho ya kuweza kuona kutoka ulikotoka mpaka huko, akakutia na nguvu. Hushukuru ya kuwa nakwenda kwenye uwanja wa mheshimiwa msifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ya kusema tu sallallahu alaihi kwa shangwe imekushinda. Je, aliloamrisha lolote, watiini waume zenu, utatii? Kama kumswalia tu umeshindwa, swalini utaswali? Utaona umejiumba mwenyewe na umejileta mwenyewe, umejitengeneza mwenyewe. Wallahi, mwanamke anaweza akawa yuko uwanjani, lakini ana kazi ya kuchati tu na simu, na ana kazi ya kujipiga picha tu muda wote. Kama ni swalatu ala nabii hatapokea hata hiyo. Sawa? Amekaa na ametoka mbali, ana simu, kazi yake ni kujipiga picha tu na kujitengeneza vizuri. Hata ujitengeneze vizuri, kuoza ni kwetu, ni lazima tutawekwa chini, tutaoza. Kitakachobakia ni roho iko pale pale, na kimfupa ambacho hakitaoza milele, hali ya kuwa kinakuja kusubiria mvua ambayo itanyesha kwa ajili ya kufufuliwa watu wote. Na tusije tukasema tukatishe kauli moja, mtu anaumwa sana, baada ya kuumwa sana akifa, anakwambia afadhali akapumzike. Kama hapa ulikuwa unakaangika na huku ulikuwa ulimi wako haumtaji Mwenyezi Mungu, ujitambue ya kuwa unajikaanga wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Unakokwenda si kama unakwenda kupumzika, hakuna mapumziko hayo. Kina mama tupo, tumezidisha kufru, tumezidisha bid'a, hatumpendi Mtume. Kwa upande wa waume zetu ndio tunawaona kama takataka. Anayeolewa anaolewa ili tu akatie rangi na wanja, akajipambe, ambiwa. Kumbe laiti kama unajipamba wewe kisha unatoka mbele ya wanaume, Umetia nyanja zako rangi zake vizuri kabisa, umetoka mbele ya wanaume, hata kama umeongozana na mume wako. Mume yule akiwa ameridhia kujipamba kwako, kisha ukatoka mbele za wanaume, anajengewa kila hatua mnayopiga, hatua moja nyumba moja katika moto. Huyo ni mume huyo ambaye wewe ndiye mlezi wako. Na yule mume si kama ni mshindani wako, yeye yule ni badala ya mzazi wako. Kwa kama mzazi ulikuwa humtii, na mume wako pia utakuwa humtii. Utamdhalilisha, utamsemea mbovu mahali popote pale. Sawa? Utashindana naye kwa maamuzi yoyote, kwa sababu tayari umeshamuona yule ni mshindani wako. Kumbe si mshindani wako. Yule unaambiwa umepewa yule ukalelewe kule badala ya wazazi wako. Ila kuna ziada ambazo zinazidia kama tangamano la ndoa, matendo ya ndoa, majimaa. Lakini kinyume cha hivyo, yule hasa ukishamkosea, huwa jannatuki wa naruki, ndiye moto wako na ndiye pepo yako. Kwa hiyo tuna uchache wa kumtii Mwenyezi Mungu, uchache wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uchache wa kuwatii waume zetu. Tunakwenda hali ya kuwa ni wababe, hali ya kuwa ni mabingwa, tunaweza kutamka lolote mbele za waume zetu, tunaweza kufanya lolote. Mwenyezi Mungu anatuambia twendeni tutakavyokwenda, lakini kuna muda ambao ni wa kufika mbele yake. Muda ule haucheleweshwi wala hautangulizwi. Ni muda wa kufa mtu ukifika, basi Mwenyezi Mungu anaichomoa roho yako mahali popote, na hapo ndipo ambapo ni mwisho wa mkataba uliopewa. Kwa haijalishi umetekeleza mkataba vizuri, hujatekeleza mkataba vizuri, tayari unakwenda hali ya kuwa ni mwenye kupata hasara, hali ya kuwa si Muislamu. Je, kama si Muislamu utakuwa muumini? Kwa hiyo tuzirekebisheni nafsi zetu, kila mmoja inamisha kichwa chako. Kitu gani umetanguliza wewe binafsi kwa ajili ya kuiandaa nafsi yako? Umetanguliza nini kwa maandalizi ya nafsi yako? Na usiingie uwanjani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa unachati na mtu mwingine. Mtume hafananishwi na mtu mwingine. Usiingie uwanjani hali ya kuwa ndo sehemu ya kujipamba. Ingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumswalia Mtume ili tupate fadhila za vikao vya Mtume. Kwa kwenye vikao kama hivi tuwe makini kusikiliza, na vile vile tuwe na nguvu na uimara na shangwe zote. Sasa tunaingia kama ambao tumechemshiwa maji, tumemwagiwa au tumemwagiwa maji ya baridi. Kwa turekebisheni nafsi zetu, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatupokea. Tutubieni, tuombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa yoyote yule ambaye ametukosea. Mwenyezi Mungu inshallah atatukubalia yale ambayo tumeyakosea, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuambiwa maneno tukayasikia. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa tunaambiwa maneno tukayapuuzia hapo hapo. Mwenyezi Mungu atuzindue. Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake kwa rehema zake. Maana kama ni matendo ya mkataba yamekuwa ni mazito kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atuzindue inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.
Wetu Rabani Ustadhati Asia, Rabbi Mola Manani, twakuomba ya Karima, ya Rabbi Mola Manani, twakuomba ya Karima, mkinga wetu Rabani, mkinga wetu Rabani, ustadhi wetu Asia, ni mwingi wa fadhilani, asochoka kutulea, ni mwingi wa fadhilani, asochoka kutulea, yapasa tumthamini, yapasa tumthamini, Tuwe manani, umri mrefushie, yapasa tumthamini, yapasa tumthamini, mengi ametufanyia. Allah twakuomba ya Karima, Bimala Manani, twakuomba ya Karima. Rabani, Rabani, Sia wetu Abdalla, umri mrefushie, Shehe wetu Abdalla, umri mrefushie, yapasa tumthamini, yapasa tumthamini, mengi ametufanyia. Allah twakuomba ya Karima, Mola Manani, twakuomba ya kinga wetu, mkinga wetu Rabani, Shehe wetu Abdalla ni mwingi wa nyingi fani, hapa kwetu Lukozi ni mwingi wa nyingi fani, hapa kwetu Lukozi ni nani asomjua, ni nani asomjua sifa zilizoenea. Allah, Allah, Rima, mkinga wetu Rabani, Allah utazi wetu Dahungo, umri mrefushie, tazi wetu Dahungo, umri mrefushie, pasa tumthamini, yapasa tumthamini, mengi ametufanyia. Allah, Allah, Rabbi Mola Manani, kinga wetu Rabani, kinga wetu Rabani, wali wetu Dahungo. Sallu ala nabi. Wapi wapi? Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Tani salli janabi al-masud wa musharakatan lahu fi hadha simat al-mamdud. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الحور العين. من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح القمر من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذينا لله بالتعظيم والسجود.
تكون خاطري أيضا وعيني. الله إن لي في الله آمالا طويلة وظنونا حسنة فيه جميلة. الله ليس لي في نيل ما أرجو وسيلة غير المصطفى زين الوجود. الله ليس لي في نيل ما أرجو وسيلة غير المصطفى زين الوجود. صلى الله على محمد.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kinachoendelea ni mushayara.
Yada.
على أناديكم بأكبر الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Haina matalaba dunia, haina matalaba dunia, dunia tarika hiyo. Haina matalaba dunia, haina matalaba dunia, dunia tarika hiyo. Haina matalaba dunia, haina matalaba dunia, dunia tarika hiyo. Mushayada maarifa, mushayada leo. Mushayada ni watiku, mushayada leo. Mushayada kina mama, mushayada leo. Mchezo waendelea, wala haurudi nyuma wo. Mchezo wasonga mbele, wala haurudi nyuma wo. Ala Muhammadi, ala Muhammadi, nurul lana shayada ala Muhammadi. Ala Muhammadi, ala Muhammadi, nurul lana kina mama ala Muhammadi. Arsala allazi Muhammada huyo bashira wa nadhira. Arsala allazi Muhammada huyo kayumba yumba maarifa ameenda tiku leo mwenyewe ka. Kayumba yumba maarifa ameenda tiku leo. Kayumba yumba maarifa Tumpende, tumpende, atumpende, tumpende, atumpende, tumpende, atumpende, tumpende. Haya kina mama, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Kina mama, kwa niaba ya kina mama Shamsul Maarif Islamia Tanga makao makuu, basi nimetumwa ujumbe kidogo hapa niwapelekee wamama wenzetu wa Tiku ambao kwa mida hii wanasema kidogo wanajua kutambaa tambaa. Inshallah Mwenyezi Mungu awatambaze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kipo kidogo hapa, namwomba katibu kina mama Shamsul Maarif kwa tawi la Tiku. Moja, naomba kupokewa. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Wanasema wana kilo moja. Wakina mama shangilia, atumekuja shangilia. Wakina mama shangilia, tumekuja shangilia. Wakina mama shangilia, atumekuja shangilia. Aya, tayari tayari, msinogewe sana jamani, kwa Mtume ni kuzuri. Karibuni, tunaendelea. Moja, mbili, tatu. Wanasema hivi, kidogo chao mupokee, kikubwa ni majaliwa. Sawa? Mwaiona nuru kina mama, mwaiona nuru hiyo. Mwaiona nuru kina mama, mwaiona nuru hiyo. Mwaiona nuru kina mama, mwaiona nuru hiyo. Wakina mama shangilia, atumekuja shangilia. Wakina mama shangilia, tumekuja shangilia. Wakina mama shangilia, atumekuja shangilia. Amushayada ni halali, mushayada leo. Amushayada kina mama, mushayada leo. Mushayada ni watiku, mushayada leo. Mchezo waendelea, wala haurudi nyuma wo. Mchezo wasonga mbele, wala haurudi nyuma wo. Ala Muhammadi, ala Muhammadi, nurul lana shayyada. Ala Muhammadi, nurul ala Muhammadi, ala Muhammadi, nurul lana tumetoa. Ala Muhammadi. Yumba yumba maarifa menda tiku leo. Akayumba yumba maarifa menda tiku leo. Kayumba yumba maarifa menda tiku leo. Tumpende tumpende, atumpende tumpende, atumpende tumpende, atumpende tumpende. Kina mama, kama hivyo tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Basi tunaomba mturidhie, mtuwie radhi. Hatukuwaita kwa niaba ya kuja kuwaudhi, bali tumewaita kwa ajili ya kuja ili tushirikiane kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo kama kuna ambapo tumepitiliza kidogo, basi tunaomba mtusamehe. Kwa hiyo karibuni tena mwakani inshallah, kama tuna uhai. Karibuni, karibuni, karibuni Tiku.
Karibuni nyote mnaohudhuria tabia, karibuni. Mungu akitujalia, Mungu akitujalia, tutaonana mwakani. Tunaenda. Nyote mnaohudhuria twambia karibuni, nyote mnaohudhuria twambia karibuni. Mungu akitujalia, Mungu akitujalia, tutaonana mwakani. Allah. Nyote mnaohudhuria twawaambia karibuni, nyote mnaohudhuria twawaambia karibuni. Mungu akitujalia, Mungu akitujalia, tutaonana